Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalal, kutakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna kila sababu ndugu zangu kumshukuru Allah kwa mapenzi yake na hisani kajalia muda huu mimi na wewe, kila mtu akijiangalia akawa miongoni mwa watu ambao wamepata hii fursa taufiki ya kuja katika majlisi kama hii, majlisi muhimu kabisa ndugu zangu, kwa ajili ya kufikiria jambo kubwa, jambo la dini. Mbele yetu ndugu zangu, tuko katika muda ambao jambo letu linatakiwa lianze, na ratiba ilikuwa ianze mapema, lakini Allah jalla jalalu ndo mpangaji wa yote. Wakati sisi tumepanga ratiba ianze toka saa 3, Allah kwa mapenzi yake kataka tuanze muda huu. Kwa hiyo bila kuchelewesha muda, nitaenda na ratiba kwa haraka haraka, lakini jambo kubwa, kila yule aliyeambiwa kusogea katika majlisi hii kwanza atambue thamani ya majlisi hii. Mashekhe, tunaye mzee wetu huyu, shekhe wetu huyu, mlezi wetu kama ilivyosemekana, tumekuwa tukishirikiana naye katika shughuli mbalimbali. Na yeye amekuwa ni mshauri wetu kwa hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa ni mgeni wetu siku ya leo, mgeni rasmi, na amefika. Nafikiri wengi tunamfahamu. Tunamfahamu sio? Sheikh Harith Nkussa, huyu ni msemaji maalum kutoka ofisi ya Mufti, yani BAKWATA, ambaye pia ni mgeni wetu rasmi kwa siku ya leo. Sheikh Harith, tunaweza kusimama kidogo wakuone? Mashallah, nafikiri anaonekana mzee wetu huyu. Mwenyezi Mungu amjaze umri uliokuwa mrefu wenye baraka na ampe maarifa kuweza kutusimamia sawa na kutushauri. Yaani yeye awe ni msaada na nyota katika harakati zetu kwa taasisi yetu ya Da'wa ila Huda Tanzania. Lakini kama tunavyofahamu, yupo pia mzee wetu, amiri wetu, mlezi wetu, baba yetu, mzee Mzigo, Asante Mikidadi Mzigo. Yeye ndo amiri wetu. Hili linafahamika, halina ubisha. Au ndugu zangu? Yupo hapa tunamfahamu, tuna sababu ya kumsimamisha. Na vile vile tunaye mkono wa kulia yupo Maulana Abdullahi Chawage. Huyu ndiye katibu wa taasisi ya Da'wati ila Al-Huda. Kwa nafikiri huyu naye pia anafahamika, lakini kwa wageni usimame katibu kwa ajili ya kuonekana na watu wapate kufahamu.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Baada ya utambulisho huo, mgeni wetu ametupa ratiba kidogo finyu. Kwa hiyo tutakwenda kwa haraka haraka kwa ajili ya kuhakikisha tunakava muda kulingana na ratiba tuliokuwa nayo. Kwanza tungepata kidogo muhtasari ama introduction ya taasisi yetu. Wengi wanakuwa wanajiuliza ama wakikutana na document huko, mfano barua au barua yoyote ambayo imetoka katika hii, inakuwa wengi hawafahamu. Watu wanajua tu markaz. Ukisema markaz ni kitu tofauti na kuspecify jina la taasisi ambayo ndio inahusika. Wengi ukimuuliza hapa, bwana, taasisi yenu inaitwa nini? Inaitwa markaz. Markaz sio jina. Taasisi yetu inaitwa Taasisi ya Da'wat ila Al-Huda Tanzania. Inajulikana kama Da'wat ila Al-Huda Tanzania, iliyoasisiwa mwaka 2023. Tukapewa usajili wa muda. Maanake katika usajili Wizara ya Mambo ya Ndani ndio inayohusika na taratibu hizi. Tumepata usajili wa muda mwaka 2023 chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani mwaka 2024 Januari tukawa tumepata ule usajili wa muda, na sasa hivi nafikiri taratibu zote zimekwisha kamilika. Certificate yetu ya taasisi muda wote tutakuwa tumeanza kukabidhiwa mkononi. Lakini bado malengo ya taasisi hii ni nini? Malengo ya taasisi hii ni nini? Malengo yako mengi kabisa. Kila mmoja hapa ni mwanaharakati, mwanajuhudi, mwenye kufahamu yeye kwanza anafanya nini. Naweza nikataja machache miongoni mwa haya, lakini kwa sababu kila mmoja anafahamu malengo ya juhudi hii tunayoifanya, akahisi kana kwamba mbona kadogesha, mengi tunayoyafanya hayajasemwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuhuisha imani na ibada kwa Waislamu wote Tanzania na hata dunia kwa jumla. Hii ni kazi kubwa ya taasisi. Taasisi yetu inasimamia haya majambo. Yaani taasisi yetu malengo yake kuhakikisha watu wanaingiza imani Dini inapatikana katika maisha ya wanadamu Waislamu ndani ya nchi na hata ulimwengu mzima. Lakini jambo la pili, tunaimarisha umoja na kuondoa zile ikhtilafu ambayo ndani yake zinakuja kutengeneza makundi ambayo mwisho wa siku mnaacha kufanya juhudi ya kuwalingania watu kuleta dini katika maisha yao, tunaingia katika ikhtilafu. Ikhtilafu si kazi ya taasisi hii. Ikhtilafu sio kazi ya dawa na tablighi. Ikhtilafu haiko hivyo. Ndio maana hapa tukiulizana, huyu ni huyu, huyu ni huyu, lakini sote kwa ajili ya Allah na kazi hii tumekuwa ni wenye kuungana pamoja katika kusukuma gurudumu la hii kazi. Lakini bado kuna lingine, kuchunga na kufata taratibu na misingi ya kisheria ya nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ambayo inaongozwa kwa misingi ya sheria na katiba. Moja ya mambo ambayo taasisi yetu inahusika nayo na inashughulikia ni kuhakikisha tunaweza kuchunga na kufuata taratibu za sheria za nchi yetu. Na jambo lingine ni kuhubiri amani ndani ya nchi. Taasisi yetu moja kwa moja imejikita, na ndio maana muda wote sisi tunatakiana amani. Muda wote tunatakiana amani. Amani ni katika moja ya kazi ambayo ama malengo ya hii taasisi kuhakikisha katika nchi yetu inapatikana amani. Kupitia amani ndio inaweza kusababisha watu wakaweza kufanya juhudi ya dini, watu wakaweza kufanya ibada, watu wakaanza kutembeleana, watu wakafanyana mambo kadha wa kadha ambayo sehemu ambazo hazina amani, ndugu zangu, hayawezi yakapatikana haya katika wasaa unaotakiwa. Moja ya malengo ya taasisi yetu ni kuhakikisha inasimamia majambo yote yanayohusika juu ya kuimarisha amani ya nchi yetu. Lakini bado tunayo taratibu nyingi ambazo taasisi imekuwa ikisimamia, hasa usimamiaji wa maitimai mbalimbali ikiwa na malengo yale yale tuliyoyataja. Taasisi toka imeanzishwa tumeweza kusimamia majitimai kadhaa, likiwemo jitimai kubwa ambalo lilihudhuriwa na watu wengi. Katika historia ni jitimai kubwa iliyowahi kufanyika nchini Tanzania, ikifanyika Tanga. Kila mmoja ana kumbukumbu. Nikitamka hivi, mengi yalitokea, mengi yalifanyika, lakini bado taasisi hii ilikuwa ni chachu ya kuweza kusimamia jitimai hiyo. Baada ya hapo ikafanyika jitimai nyingine makao makuu ya ofisi za BAKWATA Tanzania ambayo ilifanyika mwezi wa 6. Pia taasisi hii ilikuwa ni mhusika mkuu na mwandaaji wa jitimai hiyo. Lakini bado tumeweza kusimamia ijtimai ya Mtwara pia. Bado na kuna ijtimai ya Kigoma, Kahama na nyingine nyingi ambazo zimefanyika. Taasisi hii imekuwa ikihusika na usimamiaji wa hizo ijtimai. Lakini jambo lingine, muundo wa uongozi wa taasisi. Muundo wa uongozi wa taasisi. Wa kwanza tunaye mwenyekiti wa taasisi. Mwenyekiti wa taasisi ndiye amiri wetu mkuu wa nchi. Amiri mkuu wa nchi ndiye mwenyekiti wa taasisi yetu. Tunamfahamu, tulikwishamtambulisha mzee wetu mzee Mikidadi Mzigo Mwalimu ndiye amiri wa Tanzania na ni mwenyekiti wa taasisi yetu ya Da'wa ila Al-Huda Tanzania. Vile vile yupo katibu kama nilivyomtambulisha Maulana Abdullahi Ahmed Chawaje, na tunaye muhasibu wa taasisi yetu Bwana Nia Njema, ndiye muhusika na masala mazima ya fedha ya taasisi. Huyo ni muhasibu wa taasisi. Lakini uongozi wa kuisha hapo, unao pia wajumbe. Wajumbe wapatao watano. Ndani yake yupo Maulana Hatib Yusuf Ali, tunaye hapa Maulana wetu anafahamika, ama kama njoo kidogo. Maulana Khatib kama mnayemuona yuko hapa, ni mjumbe katika wajumbe wa taasisi yetu. Kuna mwingine Said Salum Ndaula almaruf Mchumia Tumbo, anafahamika huyu shekhe, ama sio? Huyo pia ni mjumbe. Yupo mwingine Abdalla Shabani, lazima mdogo wangu, sijui yuko wapi huyu Abdalla Shabani, lazima Imam Sab, mashaallah, yuko nyuma kule, wewe utakiwa uje mbele wewe. Haya, tunaye huyo pia. Mwingine tulikuwa nao wenzetu ambao tulikuwa nao katika taasisi pamoja, lakini kwa sasa hatuko nao pamoja katika taasisi yetu. Hivyo basi mwenyekiti ataangalia muda utakaokuwa munasib kwa ajili ya kujazia mapengo ya wajumbe ambao hatuko nao. Lakini bado kuna waasisi wa taasisi. Waasisi wa taasisi, jambo huanza kwa wazo, alafu sisi sote ni wahusika wa taasisi. Sisi sote ni wahusika wa taasisi, sisi ni memba, lakini wapo wale ambao wanatangulizwa kuwa hawa ndio waasisi wa taasisi. Wa kwanza yupo mzee wetu ambaye ni mwenyekiti, mzee Mikidadi Mzigo Mwalimu, yupo nia njema katika hao. Yupo pia mzee pia Maulana Said Salum Daula, na nafikiri nimemtambulisha hapa. Yupo kijana wetu huyu, kijana huyu sijui aliko yuko wapi, anaitwa Puga. Kijana Puga yuko wapi? Hebu simama kidogo kijana. Huyu naye pia ni mjumbe katika waasisi wa taasisi yetu. Nimemtania kidogo kwa sababu yeye ni mzee wetu katika taasisi. Kusema kijana, mimi na yeye tunajuana. Mzee wetu mzee Puga. Pia yupo mzee mwingine Omar Matimbwa. Sijui kama yuko hapa. Omar Matimbwa atakuwa amedharurika kidogo, lakini tutamuona. Yupo pia Muhammad Yahya. Muhammad Yahya, huko uliko Muhammad Yahya. Ndio maana kuagiza watu wote waingie ndani. Unapoona wito huu haunihusu mimi, ukatafuta dharura nyingine, unatupa kidogo ugumu wa kazi yetu. Lakini bado yupo pia Abdallah Shaban. Abdallah Shaban nafikiri tulimtambulisha akiwa kule nyuma, anatakaza kidogo kule, tunamfahamu yule imamu wetu Imam Abdallah Shaban lazima. Lakini katika utambulisho wa uongozi tunaye mzee wetu huyu ambaye nimemsimamisha, pia ni mgeni wetu rasmi. Mohamed Yahya tunamuona kwa mbali, tunamuona kwa mbali. Huyo mmemwona hapa. Huyo ndiye Muhammad Yahya. Lakini bado nimtambulishe pia Sheikh Harith Nkusa, huwa yeye ni mshauri mkuu. Yeye ni mshauri mkuu wa taasisi. Jambo lazima liwe na mshauri. Twachakata mambo, lakini bado yeye anatushauri. Piteni hapa, ndani yake kutakuwa na kheri. Huyo ndiye mshauri wetu wa taasisi. Nafikiri tushamsimamisha, hakuna tena haja kumsimamisha kwa mara nyingine. Lakini bado ndugu zangu, kama tulivyosema, taasisi sio hawa ambao tumewataja. Tuelewane kidogo. Tunaweza tukaleta maswali. Taasisi ni ya kwetu sote, lakini katika mfumo, na ndio maana tukasema tunasimama katika kufuata taratibu na sheria za nchi zinawataka wachache katika hao, katika watu 150,000 ambao tunakadiria hawa ndio mazimadarasat ama wanajuhudi ambao wao ni members wa taasisi ya Dawa ila Al-Huda. Hawa wametangulizwa hawa kwa ajili ya kutuwakilisha. Kwa hiyo asije akajiona mbona wametajwa watu fulani fulani, mbona wakawa wa wapi, wa Dar es Salaam, lakini tukajiuliza maswali mengi. Tumesema sote ni wahusika wa taasisi, sio ndugu zangu? Lakini tumewatanguliza hawa ili waweze kutuongoza katika mambo ambayo wanahitaji kuongozwa. Lakini bado baada ya utambulisho wa mshauri, pia wapo maamiri wa baadhi ya mikoa ambao tayari wameshafika hapa, na baadhi ya mikoa wao taratibu zao zinaendelea kwa ajili ya kutafuta maamiri wale wa mikoa yao. Tawataja wachache ambao wako hapa kuwakilisha wengine wengi ambao hawatotajwa. Mikoa Tanzania inafahamika iko mingi, lakini ndani yake hapa tunayo mikoa sita ambayo nitawataja maamiri zao wawe kama ni miongoni mwa wengi ambao wa mikoa ambao pengine watakuwa hawajasikia majina yao wakati taratibu zao zinaendelea kufanyika. Amiri aliyoko hapa leo ni amiri wa kutoka Kigoma, maamiri wa mikoani hawa. Amiri kutoka Kigoma, Maalim Ramadhani, naomba usimame ili watu waweze kukuona na kutambua. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Huo ni amiri Maalim Ramadhani kutoka Kigoma. Pia yupo amiri wa Mtwara, amiri wa Mtwara Sheikh Al-Kabir Mabruk Msham, usimame popote ulipo watu wakufahamu. Huyo ni amiri wa Mtwara. Lakini bado yupo amiri mwingine kutoka sehemu za Mbeya, Sheikh Muadham Abdulaziz, usimame watu wapate kukuona na kukufahamu. Mbeya yote imesimama, amiri wake ni huyo kijana mdogo, mambo yake makubwa. Kijana mdogo, Mwenyezi Mungu ampe umri na maarifa, kwa sababu amevalishwa kitanzi. Yaani uamiri si jambo la kufurahi.
Hata kidogo, ndugu zangu. Lakini Allah kamvalisha kinzani kijana mdogo, lakini habari zake Allah mwenyewe ndo anafahamu. Huyo ndo amiri wa mkoa wa Mbeya. Lakini yupo pia amiri kutoka mkoa wa Mwanza, mzee wetu kipenzi chetu Maulana Hassan. Naomba usimame popote ulipo Maulana Hassan, watu wakutambue. Huyo ndiye amiri wa Mwanza. Kilicho cha kuzingatia kwamba leo yanayofanyika hapa leo kama ilivyofanyika tadrib ya kwa nyakati mbalimbali, tunasema yote yanayoamriwa katika shura ya nchi, mambo yote ambayo yanaamriwa katika shura ya nchi ndio mambo ya kuondoka nayo, asija kaondoka nayo mtu mwingine yote kwamba bwana mimi sikulisikia, kama ambavyo tumekuwa tukilishwa matango pori na watu ambao wana nia mbaya na kazi ya juhudi hii ya dawa na tablighi, mambo ambayo hayakuzungumzwa, mambo ambayo hayakuwekwa mbele na mashura, lakini bado tunakuja tunaletewa mambo ambayo hatimaye tukiyabeba tumekuwa ni wenye kuharibikiwa, ndugu zangu. Kwa hawa tunaowataja ndio maamiri wa mikoa husika, kila mmoja aondoke na hilo. Lakini bado tunaye pia amiri kutoka mkoa wa Tabora, mzee wangu mzee Kero yupo? Mashaallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Simama kidogo mzee wangu. Huyo ndiye amiri kutoka mkoa wa Tabora, mzee wangu mzee Kero. Mwenyezi Mungu amjaze umri mrefu na mpe maarifa ya kuweza kuhakikisha jukumu hili la dawa na tablighi katika mkoa na sehemu za jirani zinaweza kwenda mbele. Lakini bado pia tunaye amiri mwingine wa mkoa wa Pwani, Sheikh Al-Kabir Omar Matimbwa. Huyu unaona anadharurika kidogo, tulikuwa naye hapa jana usiku, lakini kuna dharura imetokea akawa ni mwenye kutoka kidogo, lakini mpaka kufikia jioni tutakuwa naye, ikibidi kufahamishwa tutawafahamisheni. Huyo ndiye amiri wa mkoa wa Pwani. Lakini pia tunao ndugu zetu. Hawa ndugu zetu tumekuwa tukishirikiana nao mara kwa mara mikoa ya pembezoni, na hata leo wako mikoa ya Pwani. Wazee wetu kutoka Burundi popote walipo, kwanza wasimame na ikiwezekana waje mbele hapa. Wazee kutoka Burundi, wazee kutoka Burundi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wengine wako? Mashaallah. Yupo hapa ambaye tayari ameshafika medani. Kwa hiyo mzee wetu tunaye hapa. Hawa ni ndugu zetu wa hakika. Mara zote tunapokuwa tumeconduct jambo lolote, liwe shura ya nchi, liwe ni katika zile jitimai, tumekuwa tukishirikiana nao. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu azidi kutupa mapenzi ya hivi. Na hata wao hufunga safari wanapokuwa na jambo lao huko kwao. Tulikuwa nao vijana wawili walikuja hapa, maulama kutoka Burundi wamekuja hapa kwa ajili ya mwaliko kutoka sisi, tena wakituita ama wakitupa cheo kikubwa, nyinyi ndo baba zetu, nyinyi ndo wasimamizi wetu, mje kwetu Burundi. Dini inavyoharibika Burundi, wao wanatushtakia kwanza sisi hawa wazee tumekuwa nao. Kwa na jambo likiwepo Tanzania, lazima wafike kwanza kujifunza namna gani wenzetu wanatengeneza majambo yao, lakini bado wao kujenga ule ikhtilaf na sisi kwa ajili ya kuimarisha udugu na kuweza kushirikiana katika mambo mbalimbali yanayohusu juhudi hii. Lakini bado maamiri wengine ambao kama tulivyotanguliza kusema mwanzo, taratibu zao zinaendelea. Tumetaja hawa wachache miongoni mwa hao ambao wako hapa, lakini wengine pia tutakuja kupewa majina yao. Lakini pia tunao taasisi kama taasisi, mara baada ya kuanzishwa tayari nao wale wa members wa taasisi, makadirio sasa nchi nzima wanakaribia karibuni mazemedari sati ama wafanya juhudi 150,000, ambao hawa wanasema sisi tumeshikamana kindakindaki na Dawati Huda, ambao hawa wako chini ya Nidhamu Dini, wako chini Nidhamu Dini. Taasisi hii inapatikana katika makao makuu yao ni hapo katika sehemu tulipo ambayo inaitwa nini? Mchikichini. Tunapozungumzia kazi ya Dawa na Tabligh Tanzania, Twazungumza makao makuu ya Tabligh ni wapi? Mchikichini. Kwa hivyo kama ilivyokuwa kawaida, sisi Nidhamudin tunachukua taratibu na miongozo mbalimbali ya kazi kutoka wapi? Nidhamudin. Baada ya kuchukua miongozo, nchi kama nchi yenyewe markazi kuu ndenye jukumu hasa kubwa la kuweza sasa kupeleka miongozo katika mikoa yote Tanzania. Leo inatokea mpasuko, watu wakaona mimi nitachukua huku, nitachukua huku, lakini sisi ambao tumejiweka na tukafanya baya kwamba sisi tuko chini ya amiri mmoja na huyu amiri ndio tunayekwenda naye, nasi tunachukua direct miongozo ya kazi na taratibu mbalimbali kutoka Nizamudini. Hatuchanganyi changanyi mambo yetu, hatuchanganyi changanyi. Wapatao 150,000 tumekadiria wanaweza kufikia hivyo. Lakini isitoshe, siku ya leo ni siku muhimu sana, siku ya kuhistoria, siku ambayo kila mmoja nikiangalia tu nyuso za watu wanaonekana katika majlisi hii, wanaonekana ni watu ambao leo kwao ni siku muhimu katika historia ya nchi hii, na kupitia shura ya leo iwe sababu ya ufunguzi wa kazi na dawa na tablighi Tanzania iweze kwenda mbele. Kwa nini tunazungumza hivyo? Tunazungumza hivyo kwa sababu tunaenda kutengeneza mipango kazi kwa ajili sasa sisi tumeamua chini ya kivuli cha Nizamudini, hatuchanganyi, hatuchanganywi, hatuchanganyi, hatuchanganywi. Hata kaja mtu na mambo ambayo hatuyaelewi, hatukubali kuchanganyika nayo. Sisi siku ya leo tunaenda kutengeneza historia ambayo kwa idhini na Allah, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusimamie kazi iende kurudi kule na kutakuwa kwenda. Tumepiga mark time kipindi kirefu ndugu zangu, tumepotezwa, lakini sasa shura hii iende kufungua, iwe ni fathi na kuzikwa batili zote ambazo zinakwamisha yale yote ambayo inaifanya taasisi yetu na juhudi hii iwe. Manake sasa hivi vita ni kubwa, vita. Ndio maana tukasema sisi tushafanya maamuzi, hatuchanganyi wala hata changanywi. Si nimeeleweka kidogo hapo? Hatuchanganyi kwa maana sisi hatuyumbiyumbi kwamba wakija hawa tuwafanya nao miongozo, akija huyu tutaichukua kama ambayo tulikuwa tukifanyiwa wakati huo, hatutambui. Wallahi mimi nikikumbuka machozi huwa yananilengalenga mpaka kifikia kipindi ambacho Allah anaanza kudhihirisha majambo, wao kwa wao wanaanza kusigana na kuona mbona wewe unayaleta haya na wakati tulikubaliana kwamba haya usiyalete, mbona leo yaleta? Wanarudi tena chumbani. Haya yamefanyika wakati watu bado hawajafahamu. Ndugu zangu, leo tunaenda kuyafahamu majambo ambayo ndani yake kila mmoja aazimie, hii ndio jukumu langu, hii ndio kazi langu. Mimi nitakachotaka kukisikia nitakisikiliza kutoka markazi kuu, si sehemu nyingine yote. Simsikilizi mtu, simsikilizi mzee yote kwamba mimi ni timu fulani, kama ambavyo tumekuwa tukiyumbishwa. Ifike kipindi tuseme kuyumbishwa tena basi, kuyumbishwa tena basi. Si tuifanyeni hii kazi Allah, ndugu zangu. Kwa ajili ya kufisha muda, nilipewa jukumu ya kuyasema haya kwa muda mchache, lakini bado ndugu zangu, kila mmoja anafahamu yeye mwenyewe, kwa sababu ninapoizungumzia nimesema jambo ni la kwetu wenyewe, jambo. Kwa hiyo kila mmoja dhamiri yake anayo moyoni. Nikasema nitasema machache, lakini usije ukaiona lile lilosemwa, mbona lile la kwangu nilokuwa nalo na najua ni malengo ya taasisi halijasemwa. Si nimeeleweka vizuri? Kila mmoja anafahamu makusudio ya juhudi hii. Kikubwa ni sisi kuazimia, tusiyumbishwe wala tusifanye nini, tusiyumbe. Tukiruhusu kuyumbishwa, tukaruhusu na sisi tukayumbishwa, wengi kwa masikitiko makubwa, baada wao kufanya maamuzi wakaona mimi siyumbishwi, msimamo wangu utabaki mimi niwe nyumbani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi siendi markazi hii wala mimi siendi markazi hii. Huendi huku, wewe umekwenda wapi shehe? Umebaki nyumbani, huna taalimu, huna shura, huna ziarati, huna jaula, huna manake khuruji yako huna. Mwaka wa tatu sasa hivi watu wanadaiwa. Ndio maana katika ripoti zetu tutakuja kusikia hawali tutakapokuwa umefika muda wake, Ndio kila mmoja aingize katika tafakuri, afahamu kazi ndio iko hapo, na sababu ni kule kuyumbishwa. Sasa kwa ajili hiyo mimi nisitawalishe sana muda, sitawalishe sana muda. Hayo ni katika mambo machache ambayo nimepewa jukumu hili ya kuyafanya kama introduction ya taasisi yetu, na kila mmoja aweze kulifahamu hili. Na baada ya kuyasema hayo, nimpishe. Nimekumbushwa hapa kidogo, pia kuna jukumu ambalo limeniteleza kama mwanadamu, limeniteleza kwa sababu sijalifanya, maana sijalikamilisha. Nimesherehesha kidogo nikisema tusiyumbe wala tusiyumbishwe, nikaambiwa niweke bayana yale ambayo katika listi ya watu ambao niliwataja, nikasema wengine hatunao katika taasisi yetu, kwa sababu kwanza ya kikatiba, taasisi inayo katiba ambayo yaweza kumuondoa mtu yeyote bila kumwangalia, na hii ndio utaratibu, hii ndio utaratibu. Watu wamejiridhisha kwamba jambo fulani haliko sawasawa kwa imamu, ndio kiongozi wetu, tukamfahamisha na ikabainika, watu wana uwezo wa kufanya maamuzi. Sasa leo tulikuwa nao wenzetu ambao tulikuwa nao katika taasisi na tukawaweka mbele kwamba hawa ni watu wetu muhimu sana katika juhudi hii, na wao pengine naweza nikasema ni sababu kubwa ambayo iliwafanya leo watu wakapata kuyumba. Mwenyezi Mungu awasamehe, na kama imekuwa sababu ya wao kufanya kazi hii iweze kudorora namna hii, basi Mwenyezi Mungu awape hidaya. Hidaya haimwangalii mtu. Leo ukitaja jina kubwa kama hili ambalo nachelea hata kulitaja, maanake ukaambiwa naye yupo katika myumbo, yupo katika myumbo bila kuchelewa. Ni mufti wetu, shekhe wetu, maulana wetu Abubakari Mlawa almaarufu Mufti, kila mmoja anafahamu mihanga yake, juhudi yake, bayana zake, mambo mbalimbali ambayo amekuwa tukishirikiana naye. Leo hatuko naye, yupo katika kundi la wale ambao walioyumba na wakakubali kuyumbishwa. Sisi tunaenda moja kwa moja hiyo, kayumbishwa na kakubali fanya nini? Kuyumba. Mufti wetu hatunaye hapa leo katika shura ya leo, mufti hakutuko naye. Hili sio la kuficha, tumetanguliza kwamba juhudi hii haimwangalii mtu, kwa sababu juhudi haitaki kulelewa, bali hii juhudi yenyewe ndio inalea watu. Juhudi haiangalii mtu. Wewe ni shekhe mkubwa, kupitia wewe shekhe wako ndio iwe sababu ya wewe kuilea hii juhudi, kama ambavyo leo tunaamini hivyo. Lakini ndugu zangu, huyu ni katika mmoja wale ambao wajumbe wa taasisi yetu, lakini kutokana na katiba ya taasisi, sifa wanakosa kuwa na sisi, sifa wanakosa kuwa miongoni mwa viongozi wa taasisi yetu. Kwa hivyo yupo yeye, yupo Sheikh Tamim Feruz, baadhi yao wanamfahamu, hawa ni wazee wa Dar es Salaam, lakini wanafahamu almaarufu kwa sababu ni wazee wetu ambao tulikuwa tukishirikiana nao katika shughuli mbalimbali. Hawa ni miongoni mwa wale ambao tunasema hatuko nao, na itakapoonekana atautuita amiri wetu kwa ajili ya kuweza kuziba mapengo hayo. Yupo pia mzee wetu mzee Abdalla Kilindo, yupo mwingine Tamim Feruz au na ya. Kwa hawa ni katika viongozi ambao tulikuwa nao katika harakati ya moja baada nyingine. Nafikiri wote ni mashuhuda. Mufti Abubakari au Maulana tuseme, yeye ndo aliosimamia uchaguzi wa kumtafuta amiri wetu. Tunakumbuka, kuna mtu kasahau, lakini leo hatuko naye. Na bwana Feruz na Sheikh Tamim, hawa ni miongoni mwa wajumbe wangapi? Watatu ambao leo hatuko nao. Wao wamekubali kuyumba na wakayumbishwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika hao mwenyekiti wa taasisi ama amiri wetu ataona wakati utakapokuwa umefika, basi ataangalia namna nzuri ya kuweza kuziba mapengo yao ili taasisi ikae katika taratibu ambazo zinazotakiwa kisheria. Utambulisho huo nitamkaribisha mgeni rasmi, kwa sababu kama nilivyotanguliza mwanzo, yeye ana muda mchache kuwa na sisi, ratiba zake ni ngumu. Moja ya majukumu ambayo shekhe huyu amepambana nayo Mimi na wewe ungepewa hilo jukumu ungeanza kutoa sababu, lakini yeye leo kwa Dar es Salaam anatakiwa Simiyu, na pengine kwa Simiyu akumfanye yeye akarelax akatakiwa sehemu nyingine. Kwa hiyo tutampa nafasi kadri atakavyoona yeye, muda mchache inshallah utumie kwa ajili ya kutupa neno kidogo. Baada ya hapo programu ya shura yetu itakuwa ni yenye kuendelea. Karibu sana Sheikh.
Allahu ya Karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naanza kama kawaida kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtekea rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pili, nawapongeza sana nyinyi mliokuja hapa, nikiwa kwa kuwa tu nimekaa hapa mbele na mimi nimehesabiwa kwamba ni miongoni mwa viongozi, ni kwa sababu tu nimekaa hapa mbele, na nimekaa hapa mbele kwa sababu mlango ule kulikuwa kumejaajaa, nikapita huku. Sasa wakasema utapata tabu kwenda mpaka ukakae nyuma, basi kaa hapa mbele. Nimekaa hapa mbele kwa sababu hiyo. Sheikh kutoka kule Bujumbura na maamiri wengine, mimi nawapongeza sana kwa kuja hapa. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini kwa niaba ya yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, nasema huyu ameitwa amiri mkuu kwa mujibu wa katiba, si ndio? Na kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima kuwe na mwenyekiti na vitu kama hivyo. Lakini kidini, kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, nyinyi nyote ni maamiri wakuu. Kuanzia huyu hapa ni amiri mkuu. We mzee, hebu njoo. Na we mzee mwingine njoo. We mzee njoo. Huyu hapa ni amiri mkuu. Unaitwa nani amiri mkuu?
Salman.
Haya, sema mimi ni amiri mkuu.
Mimi ni amiri mkuu.
Na huyu tena jina lake Suleiman. Salman. Na wewe? Ali, unaona? Wewe unaona majina yao ya hatari hatari. Na wewe sema mimi ni amiri mkuu pia.
Mimi ni amiri mkuu.
Naam. Hao ni maamiri wakuu. Kaa amiri mkuu. Hawajanyang'anya cheo chako sasa. Chako kile ni kidogo tu hapa Tanzania, lakini mpaka mbinguni wote hawa ni maamiri wakuu. Malaika wanawajua nyinyi ni maamiri wakuu. Mitume, Mtume Muhammad anajua nyote nyinyi ni maamiri wakuu. Mwenyezi Mungu, pepo yenye neema inawasubiri nyote nyinyi maamiri wakuu. Nimemwona amiri mkuu naye wa Kigoma yuko hapa, tulikuwa naye hivi karibuni kule Kigoma. Wale wakahama sijawaona hapa, kwa wapi? Wakahama wale. Vipi bwana wewe? Aha. Walitoa taarifa hawa mbele ya shekhe wa wilaya. Taarifa ile mimi nikasema hii msitangaze. Yaani inaonekana wanafanya kazi kubwa lakini silent. Naam. Nikagundua kwamba watu wanafanya kazi kubwa. Ameniletea maji ya kunywa. Wala simwambie nina kiu. Unajua mimi watu wakiniona hivi mwili mkubwa wanadhani labda nina cholesterol, mafuta mengi na pressure labda kisukari. Sina. Nikienda hospitali mimi wanahangaika wanapima. Kumbe mimi huku kumejaa tu mahaba ya Mtume. Kwenye huu mwili kumejaa mahaba ya Mtume na mapenzi ya watu.
Mimi huwa ninanenepa mtu mwingine akishiba. Yani na kazi yangu kwenye Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania nimejipa mwenyewe hii. Ni pale ninapoona mtu anakwama mimi namkwamua, basi akikwamuka mimi kwa mamlaka nilionayo basi mimi nanenepa hivi. Sinenepi kwa chipsi wala kwa kuku kabisa. Kigoma wewe uliona mimi nasema tu hao tumegombana naye sana huyu. Kila akisimama Dodoma naomba hatukuja kula. Mpaka ananisomea aya zinazosema kulu si nini hivi. Uliona mimi nazungumzia kula kule Kigoma? Hivi ni single. Yaani unaona nazungumzia kula. Lakini wewe unakonda. Mimi nanenepa. Mimi nawapongeza sana. Nina ushauri tu hapa na pale. Kabla ya kuwapa ushauri niwaambie kwamba nilikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Mufti, hivi tunavyozungumza sasa hivi yuko Ruvuma. Nimerudia Njombe ili nifike hapa. Na hivi hapa baada ya muda sio mrefu katibu mkuu wa BAKWATA na mwenyekiti Sheikh Mataka na katibu wa sekretarieti ya Baraza la Ulama, kuna ziara, kuna jambo muhimu Singida. Kwa hiyo mimi nikitoka hapa naelekea Singida. Kuna uchaguzi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Haya mambo unayoona yapo kila sehemu sheikh. Si mara ukatoka mara tulikuwa naye amekaa pembeni, yapo kila sehemu. Kuna yeye alikuwa anazungumza kama ana wasiwasi, yapo kila sehemu. Yapo kwenye siasa, si mnaziona hivi karibuni jamani eh? Wale waliokuwa mbele kabisa unaona tena mara amegeuka wenzake, yani hivi eh? Sio za Tanzania, hata rais wa dunia huyo huko Marekani tunaona kuna mwenzake naye akamgeuka, mambo yanaenda. Usiku usimsio, yani kama alivyosema msemaji wakati huo, waliokuwa wanamwabudu Muhammad ameshakufa, waliokuwa wanamwabudu Allah, unaona eh? Sasa na nyinyi kama uko hapa kwa sababu ya hili koti hiki likidondoka, sasa wewe ulikuwa unafuata koti eh? Maana wewe ukishaona wewe koti hili limedondoka ukadondoka wewe, batulisha yote, wewe tubie tu Mwenyezi Mungu. Kumbe miaka 10 20 wewe ulikuwa wewe unaabudu koti. Na mimi sio kama nataka kuwatia imani, kwa sababu mpaka mnatoka kutoka Burundi mpaka hapa mimi sikuongezea imani shehe, wewe unayo. Mimi labda nije nikope kwako pia niongezee. Unajua ukiona mtoto kama huyu unaona kama anacheza hapa, kama hana habari. Wasio na habari sasa hizi wako huko mitaani wengine anayo imani. Mimi sikusudii kuwapa moyo, lakini nasema haya maneno niliyozungumza hapa msirudie, yani kuisha kama kuna kama wadogo sijione wadogo wadogo. Kila jambo kwa historia ya dunia lilianzishwa na watu wadogo. Hata nchi Tanzania ilianzishwa na wadogo, Chama cha Mapinduzi kilianzishwa na watu wadogo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania lilianzishwa na watu wadogo, hata sijui Umoja wa Mataifa ulianzishwa na wadogo. Dini ya Mwenyezi Mungu jamani, si mnakumbuka Mtume anapoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, abasa watawalla anjaahu al-a'ma, ni kwa sababu alikuwa anadhani hii kitu mikubwa mikubwa hii nikielewana nayo mambo yatanyooka, si ndio Sheikh? Hawa wadogo wadogo ngoja baadaye hao, lakini nikikamata hii nimemaliza. Mimi mamwinyi hao. Mtume, yani wazo hilo Sheikh ulilonalo wewe alikuwa nalo Mtume, ujue Mtume wa Mwenyezi Mungu. Alafu na Mwenyezi Mungu jinsi alivyo, Mwenyezi Mungu jinsi alivyo, kwa sababu anajua hili litawasumbua mpaka mshikichini, analiweka kwenye Qur'an. Yaani Jibril haji kumnongoneza kwa pembeni, wewe Muhammad bwana acha hizo. Inakuja basi tena kwanza kama kakasirika kiaina, anazungumza naye aongei kwa mbele hivi. Anaambia unafanyaje? Ya anazungumza kama kasusa hivi. Anamwambia abasa. Anazungumza naye mwenyewe, lakini anakuwa kama anamueleza, kama anazungumzia mtu mwingine.
Yaani kama wewe ukiwa na mtoto wako, muone huyu. Yaani unazungumza kama vile wewe uko tofauti na yeye hivi. Abasa, anaambiwa Mtume. Sio anaambiwa maamiri wa msikitini, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia alivyokunja uso. Yaani ndio maana yake tukizungumza kwa lugha ya Kariakoo, muone alivyokunja uso. Mtume anaambiwa. Halafu anaonekana nakageuka kabisa, hana mpango. Eti kwa sababu ya kipofu. Kwa sababu akili ya kibinadamu ukiwa hapa msikitini wewe unaona la angekuwa fulani tungekuona, ndio akili yako. Alikuwa nayo Mtume hiyo.
La ilaha illallah.
Kwanza wewe unasikia shehe? Amiri wa Kigoma. Nikuta una wasiwasi kidogo. Ndio hivyo hivyo wewe wasiwasi sio kwako, alianza kuona nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa na Mwenyezi Mungu anapotuwekea ni ili tuwe tuna rifaa. Sio sunna ya Mtume ni katika namna ya kuvaa kilemba. Hata katika kufanya taamula tu, nimegombana na huyu nafanyaje, unarejea kule, yapo mambo ambayo yanakusaidia kupata nguvu. Ikhwana al-azza, amiri mkuu na nyinyi maamiri wakuu, mbona msemi labbaika jamani? Au hamwamini nyinyi? Nyinyi kuja hapa mmeteuliwa, huo uamiri mmeteuliwa na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kuwa maamiri wakuu. Sasa kuna uteuzi kama huo eti? Watu wengine wa ajabu wanaweza wakasema mbona sikuchaguliwa? Sasa chawaje kama hakuchagua una nini? Kakuchagua Mwenyezi Mungu bwana, eh? Huyu nini huyu bwana? Eh? Hata kama anatoka huyu naye sisi tunaendelea au sio eh? Amiri, hebu toka hapo uone kama hatuendelee sisi hapo. Hebu toka. Nakwambia hebu toka. Ajaribu. Yaani utashangaa. Wallahi mimi nakwambia Mwenyezi Mungu jinsi alivyo hawezi kuwakusanya hivi alafu awaache. Hajafanya hivyo. Kwenye Qur'ani anasema yani hakuacha kundi isipokuwa anawatumia nini? Na hakuacha kundi mpaka wewe ukitoka ujue yeye amejua muda aliokupa wewe na yale imeisha. Sio wewe umepewa kazi ya kufanya hii. Sasa hili jambo ni kama ukuta huu. Yuko mtu anakuja kufanya feasibility study kwamba hapa msikiti au nini kijengwe. Akishafanya hivi anaondoka. Anakuja kuchimba msingi na ukuta. Anaondoka. Ukifika wakati wa bati sio yule tena ndugu zangu. Sababu kunatakiwa kufunikwa isiingie maji nini. Sasa hili jengo likae imara. Mwenyezi Mungu ndio anavyofanya. Na ndio maana Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, anajiita mimi wa ana labina, si ndio eh? Hebu kila mtu aseme ana labina. Eh? Maana kwa inaweza, yani Mtume anasema Mtume ni kama ulikuwa unakuja kujenga jengo kubwa. Sasa lile jengo kuna sehemu tu tundu hivi imebaki kiasi. Sasa linahitajika tofali, unaona, ili nyumba iwe. Alafu anasema wa ana labina, na mimi sasa ndio kile kitofali kuja kukamilisha. Adamu alikuja kujenga la kwake, Nuhu sio amefika hapa mstari huu. Sasa sehemu ya mwisho hii ndio mimi sasa. Mtume anasema. Kwa hiyo sasa lile pengo ndio nyinyi sasa. Nyinyi ndio nini? Ndio hiyo tofali. Mnasikia ndugu zangu eh? Ndio maana nasema kila mmoja aseme wa ana labina, si ndio eh? Na mimi ndio hiyo tofali lo. Kwa upande mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hii mic iko sawa au? Au nao wakati wake umeisha, hii inabidi ije nyingine. Naam. Hii inawezekana wakati wake umeisha, imekuja nyingine, unaona? Sio kwa sababu hii ni mbaya, kila kitu kina wakati wake wa ndugu. Ndio, au unatakiwa unyonye maziwa, ukifika wakati fulani sio maziwa tena, inabidi uanze kupiga ugali, uanze kupiga maharage, uanze kupiga ubwabwa, piga nini na nini. Utakwenda ukifika mahali fulani tena unaambiwa sasa ubadilishe na hivi, si ndio sheikh?
Wewe hapo ulipokuwa mdogo, wewe nyendo zako na sasa tofauti, sio kwa sababu zile mbaya, zile ilikuwa ina wakati wake ikhwana. Mwenyezi Mungu mtukufu anamwambia mtume, anamwambia wa innaka la ala, mbona mmalizii? Naam. Yaani sura anayojenga Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya mtume ni kwamba hii dawa ni kama mlima mkubwa mrefu. Sasa kile mtume alikuwa anakuja kujenga mpaka hapa mpaka hapa mpaka hapa. Sasa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu mlima unaitwa tabia njema. Unaitwa nini mlima? Yani fanya kama mlima Kilimanjaro. Kule kwenu si kuna mlima gani? Kule Burundi kuna mlima gani? Hivyo hivyo. Sasa huo mlima unaojengwa na mitume unaitwa tabia njema. Ndio mlima uliokuja kujenga mitume. Na nyinyi ndio mlima huo mnajenga, si ndio? Kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio alichowaambia hivi. Sasa mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim. Unaona? Yaani ni kama mjenzi sasa, ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa wewe uko ya 100. Kwa hiyo wewe sasa ya Rasulullah, wewe uko juu sasa ya kilele cha nini? Cha huo mlima mkubwa uliokuja kujengwa na mitume unaoitwa tabia njema. Yaani maana yake nini? Wewe umekuja kufanya finishing, umekuja kumalizia jengo hilo linaloitwa tabia njema. Naam, namaanisha kila kitu. Yes. Sasa huyu mtume si angeletwa tangu mwanzo mpaka mwisho? Hivi Mwenyezi Mungu ameleta mitume laki ngapi sisi tunaambiwa duniani? Sasa unashangaa nini? Haya ni mambo ya kawaida tu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alivyotuumba. Na mwisho ilikuwa ni vizuri siku tulipotoka ijtimai ya Tanga tukakutana kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali ibn Mbwana, na wale waliokuwepo hapa, hebu niwaone, hebu simameni wale mliokuwepo siku ya kufanya bai'a kwa Mheshimiwa Mufti, hebu simameni nione kama wangapi. Sawa, kaeni. Yaani nimepiga hesabu hapo hamjafika asilimia, ni kama 5%. Kuna haja Saidi, yale maneno ya Mheshimiwa Mufti hapa weka hapa, ili kile anachosema Mheshimiwa Mufti kwamba kafanyeni kazi mnayofanya ni ya kwangu, kafanyeni kwa niaba yangu kwenye mikoa na wilaya mbalimbali, kwa sababu yeye ndio mufti wa Tanzania na yeye ndio masul kwa Waislamu wa Tanzania. Mpaka kajumba kadokadoka msikiti kalioko Sengerema ataenda kuulizwa yeye, si ndio? Yule ambaye hajasikia Mwenyezi Mungu anasemaje na mtume kasemaje aliyoko Ngara ataenda kuulizwa yeye, si ndio? Sasa akawa anasema maneno ya ulezi kabisa, alizungumza dakika 22 kitu kama hicho, kwa mujibu wa ile video nilionayo. Na kama mlikuwepo utamuona anazungumza maneno ya ulezi, yani kwenye hisia zake amepata watu kwa hiari yao wanafanya kazi yake, wanajituma wenyewe kufanya. Amini usiamini, Mheshimiwa Mufti, hata mngekuwa 200 tu, wache hiyo laki sio 200, hata 100, hata mmeamua kufanya, hawezi kuwapuuza. Mimi ninawaambia mpaka siku ya mwisho, na tuendelee kufanya kazi hii pasina kuchoka, ndugu zangu. Na yule kijana pale, we kijana nani anaitwa yule? Kijana Puga pale, ujue alikuwa anaongea na mtume pale, hakuwa karibu yule. Angekuwa anaongea na shetani angekuwa baa fulani, lakini yuko hapa anaongea na mtume ujue. Walikuwa wanasalimiana na pengine ana salamu za mtume hapa. Naam, uongo ndugu. Anayetaka kuongea na shetani atakuwa hapa. Ondoeni wazo la udogo kwamba nyinyi ni wadogo, nyinyi ni maskini, nyinyi wachache, nyinyi hamna umaarufu, nyinyi hamjulikani, hamna nguvu ya aina mbalimbali, ya vyeo, sio ya nini, ya kisiasa, ya kijamii, ya kielimu. Futeni mawazo haya. Kila mmoja ajione yeye ndio multimillionaire.
Kila mmoja ajione yeye ndio kiongozi mkuu, ana elimu kuliko binadamu wote. Kila mmoja ajione hivi, ndugu zangu. Kila mmoja ajione hivyo, na msirudie rudie kulalamika lalamika. Nyinyi hamtakwamishwa na mtu yoyote, labda mkwame nyinyi wenyewe. Na mtakapokuwa wamoja, mkiungana nyinyi hapa mkao wamoja na mkakubali kushikamana, hata mkiwa 10 hamwezi kurudishwa nyuma na chochote kile, kwa sababu Mwenyezi Mungu wakiwa wamoja anakuwa yeye ndio kiongozi, si ndio? Akasema mwenyewe yeye ndio anasimamia Mwenyezi Mungu. Sasa eti wewe unafikiri angesimamia nani? Mwenyezi Mungu akisimamia halikwame hilo jambo mahma kana. Na hapa anazungumza Nidhamuddin, na mkishikamana hata Nidhamuddin unaweza ukawa wanakuja kuchukua maelekezo kutoka kwa mpenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni only, hakuhitaji kitu kingine, wala hamuhitaji kitu cha kuagiza kutoka China, kutoka Saudi Arabia, kutoka Indonesia, India wala Pakistan. Mnahitaji kitu kimoja tu ambacho mnacho, ambacho ni subira na umoja. Jamani, hata hili nalo kweli hamna hapa. Kuna mtu ambaye uwezo wa kujizuia kufanya fujo sio kwako tu, yani sio kwamba unatakiwa utumie energy, unatakiwa utulize energy yako. Unaona jinsi ilivyo rahisi Kumtii kiongozi, kumshauri, kumwombea Mwenyezi Mungu. Ombeni sana Mwenyezi Mungu. Huyu kiongozi huyu, yaani mashetani wote wanakaa hapa. Wanakuja kwa sababu wanajua sasa hapa minal insi wal jinni, yani au minal jinnati wan nas, wanajua hapa hii tukivuruga tunavuruga ngome, si ndio? Mumuombe Mwenyezi Mungu jamani, usiku na mchana. Kaeni hata na familia zenu, wakati mnaposwali usiku mkiwa kwenye sijida wasema Allahumma amiri wetu mkuu, basi Mwenyezi Mungu atasikiliza eh? Na kuhusu mimi ninavyoamini, serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawapenda. Yaani samahani, hivi inaweza kuja serikali duniani watu waliotulia hivi iwachukie kweli? Serikali si majanina itakuwa. Sasa hapa mlivyotulia hivi, kama mashetani wenyewe bila shaka wamefanya kikao kikubwa sana na wamekusanyika wengi hapa sasa hivi bila shaka, minal jinnati wan nasi, kwa sababu wanajua mnafanya kubwa, si ndio? Sasa huyu hapa nimemsikia anasema tuhakikishe kuna utulivu na amani na upendo, tunahimiza umoja, si ndio? Si umesema bwana? Iko serikali inaweza ikasema tuwasambaratisha hao watu waliotulia, eti nyinyi mkisambaratika si ndio mtaleta fujo nyinyi? Si na hata sio mkosei, si vipi? Wallahi mimi nawaambieni hapa, tungemwambia waziri gani mkuu angekuja hapa. Mliotulia namna hii. Wewe tu ndio umekuwa moga moga wewe. Au kayumbishwa. Yaani ukiwaambia hapa wanakuja hapa, kwa nini hapa? Hapa kwa nini msimwambie diwani, kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mkuu wa wilaya mkimwambia anakuja hapa. Wallahi mimi nawaambia sio kesho, hata leo. Mkena, maana sisi tuko pale, hebu njoo. Hapa si karibu tu. Nakwambia anakuja. Hivi na ataonyesha kuwapenda. Yaani lazima tu. Asiwapende vipi? Kwa sababu wao wanahitaji watu watulivu, si ndio? Sababu msipotulia wao si wanakaa kwa mashaka. Wanahitaji kwanza nyinyi watulivu, angalie kwanza eh. Alafu mnahimiza utulivu. Nyinyi ni watu wema, alafu kazi yenu sio wema tu mmetosheka, na unawaambia watu wengine wawe wema. Yaani nyinyi hapa yaani ni zaidi ya mahakimu, ni zaidi ya wanajeshi, ni zaidi ya wanasheria, ni zaidi ya polisi, ni zaidi ya maafisa gani, ni kila kitu. Kwa sababu nyinyi kwanza mmeteuliwa ni Mwenyezi Mungu. Anayewalipa sio mweka hazina, mhasibu unawalipa, mnalipwa na Mwenyezi Mungu. Anayewaongoza kwenye kazi zenu ni Mwenyezi Mungu, mnaripoti kwa Mwenyezi Mungu ambaye nyinyi mnaamini kwamba yuko kila sehemu. Unaona? Kwa sababu mtu anayeona ameteuliwa na chawaji atasema hapa hayupo, mimi nafanya hivi. Lakini mtu akiamini ameteuliwa na Mwenyezi Mungu anakuwa yuko very smart, yuko vizuri saa zote, si ndio?
Akiwa amejificha, akiwa mbele za watu, akiwa hadharani, yuko amenyoka huyo. Yaani nyinyi ndio maana nasema nyinyi ni zaidi ya polisi, ni zaidi ya wanajeshi. Tufanye hata utaratibu waje wajifunze pia na wao. Ameniambia wapo. Nilipokuja kule Tanga kwenye kongamano la Tanga, nilikutana nao. Nilikutana na makapteni mule. Yaani niliwaona, nikasema na hapa tukwana. Captain amepiga kilemba cha nguvu. Imani. Na hawajui, mimi nikwambieni. Yaani kama kulikuwa na kizuri cha kuwajenga watu ni roho, au mnasemaje ndugu? Na nyinyi sasa, na huu ndio ulikuwa usia wangu wa mwisho. Yaani fanyeni kama mlivyo rithi dawa inavyofanyika, lakini geuzeni kulingana na mazingira ya sasa. Kama makundi yanaenda mikoa mbalimbali, masajidi mbalimbali, mwanze utaratibu. Kundi moja siku moja liende polisi Kinondoni, likazungumze na mapolisi Kinondoni. Kuwajenga imani. Kundi moja siku moja liende kwa manesi wa Mwananyamala, mnawapa dawa. Mnaomba jamani, kuwaomba tuwajengee ubinadamu, si ndio eh? Wema. Kundi moja linaweza likaomba hata likafanya dawa hata kwenye chuo cha polisi kule kule, wajengwe imani, uzalendo, si ndio? Hakuna mtu ambaye anaweza kusema anafuata dini gani ya Uislamu alafu hapendi. Mimi kama nitasema najipenda alafu hapa niliposimama sipapendi, mimi nitakuwa na akili mimi? Sasa pakibomoka hapa mimi nitasimama wapi? Si tuko hapa alafu tuseme huu msikiti hatupendi, tuko sawa ndugu eh? Yaani libomoke alafu ndio tufanyeje sasa eh? Haiwezekani. Kila tukutane msikitini, maana yake hapa pana umuhimu au sio shaka? Hivi wewe uko hapa alafu hiki kitu unakiombea Mungu kipasuke. Wewe uko sawa kweli? Wala ufai kwa, yaani wewe hata majununi hawezi kufanya hivyo nakwambieni. Yaani mwendawazimu hawezi kuomba ile eneo lilonalo hapa lipasuke ili azame, hakuna. Hakuna. Kwa hiyo dawa za kisekta mashuleni, wa ndugu, msipange tu kwenda pangeni kwenda mashuleni, shule za serikali, shule za Kiislamu, vyuo vikuu. Mnapanga hapa kundi la kutembelea vyuo vikuu. Mnaanza chuo kikuu cha Dar es Salaam, mnaenda UDOM, mnaenda St Mary, mnaenda wapi hivi. Fanyeni namna hii, kundi la kutembelea kuonana na wauzaji wa masoko, watu kwenye masoko. Leo mnakaa na watu wa soko la Mabibo, soko la wapi, mnazungumza nao, mnatengeneza makundi ya kuzungumza na watu. Hata wakija 50 kati ya 200, mnakuwa mnasaidia watu jamani, sababu ile ni sehemu muhimu. Nasema siku nyingine mnakuwa na kundi la kuzungumza na watu na makondakta wa daladala, mnaomba ule umoja wa madereva kwamba tunataka kufanya dawa kwa madereva. Geuzeni makundi ya watu yako huko ndugu. Mpande zaidi kwa heshima yenu. Mpande? Tafuteni panyarodi, mnaanza kuzungumza na panyarodi. Kunakuwa na watu ambao psychologically wanaufahamu wa namna ya kuwarudisha watu ambao wamekuwa addicted na vitu fulani. Mnaweza kuwa mna kundi la watu wa special cases, wavuta sigara, wanywaji wa pombe. Mnaweza mkafanya utaratibu. Mimi na waambieni, kuna siku moja mimi nimerekodi mawaidha ya Ijumaa TBC, nikaenda Tanga. Nimerekodi mawaidha ya Ijumaa Alhamisi, siku ya Ijumaa nikawa Tanga. Nilipofika Tanga mimi saa tano hivi usiku Mikanjuni, shekhe. Mwenyeji wangu akaniambia kwa hapa tulipo hakuna sehemu yoyote tunaweza tukapata hata kipande cha kuku isipokuwa kuna baa moja kubwa hapa. Nikavua kanzu, lakini hebu twende. Hebu nikaenda baa. Sasa unajua baa wale wana akili, kuna ile sehemu wanauza kuku wanaiweka mbele kule ili au wanaweka pembeni hivi ili kwa sababu wanajua kuna wateja kama nyinyi, ujue. Wanataka wawapate nyinyi na wao. Unaona? Kwa hiyo kama baa kama hiyo kwa pembeni pale wameweka, au hujui utaratibu. Ni maarifa yale ya kidawa katika kuwaingiza watu kwenye mambo yale.
Wana maarifa, ni akili, sababu wanajua wewe wakikuwekea kule ndani hutaingia. Nikiwa pale nikakuta yale mawaidha niliyorekodi TBC ndio yako hewani saa hiyo pale, na wale walevi wote wanasikiliza. Nikastaajabu, walevi mbona hawabadilishi? Nikaona kukimbia hapana, na mimi nikachukua kiti nikakaa kabisa. Nikasema kama hao waliolewa hawaoni haja kutoa ile, sasa mimi na wanyanyasa vipi hawa? Lazima nikae hapa hapa na mimi nikakaa, kwa sababu sifanani tu kule, sasa sina kilemba. Kwa hiyo nimejumuika nao, na wao wanasema ah, shekhe, mawaidha mazuri. Na mimi nasema naam, bila shaka naungana nao. Hiyo imetokea, namaanisha kwamba wateja wenu wapo mpaka huko wandugu, wapo humo. Mnaweza mkatengeneza utaratibu wa kukutana na mabamedi wa Ilala, ni muhimu. Yani hao ndio wenyewe wandugu. Na hiyo kuna siku pia nawaambia jamani, kwa heshima yenu, mmenipa hii mic kwa mmetaka wenyewe. Pale Mwembe Yanga, mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja hapo zamani za kale, mimi nilikuwa naendesha pikipiki Sasa nimevaa mavazi ya kawaida kawaida, nimelala chini, kuna michanga na majani majani yalikuwa pale zamani chini hivyo. Wamekuja mabinti hawatamaniki yani. Wamesema salamu alaykum. Sasa mimi nafikiri labda wanauliza njia. Sasa mimi nawapuuza puuza yani kwa sababu ya maumbo yao yani. Nadhani labda yule jamaa yangu labda anawajua au nini. Mwisho wakasema, Sheikh bwana, mawaidha yako jana ilikuwa mazuri sana bwana. Yani nimeshtuka mimi. Kumbe anafuatilia, nilikuwa na vipindi DTV kila siku mwezi wa Ramadhani ilikuwa. Kumbe anayo bwana, anakumbuka siku ya kwanza ulizungumza hiki, anakumbuka bwana. Hivyo hivyo alivyo. Namaanisha mnao watu nyinyi wanawasubiri. Mnao watu wanawasubiri. Acheni kuhangaika hangaika na sisi. Sisi huyu amiri akitoka nyuma acheni. Wapo watu wanaosubiri nyinyi. Wapo wana hamu na nyinyi, nakwambia ni wewe jaribu. Nilikwambia wewe siku moja, na nilimwambia mimi nilikuwa shehe wa kata ya Mbweni. Na mimi nilikuwa nikisema shehe wa kata wa ndugu, kwa tafsiri yangu mimi sio shehe wa kata wa BAKWATA hata, wala sio shehe wa kata wa Waislamu hata kidogo. Mimi nilikuwa shehe wa kata ile, ndio shehe wa miti ya Mbweni, ndio shehe wa baa zote za Mbweni, ndio shehe wa makanisa yote ya Mbweni, ndio shehe wa machangudoa wote wa Mbweni, ndio shehe wa ngedere wote, ndio shehe wa njiwa wote, nyoka wote, ndio shehe wa wachawi wote. Kuna mtu mmoja yuko hapa angetoa ushahidi, sema tu nyinyi mtashangaa kidogo. Yaani pale kwenye uwanja wangu mimi, msikiti huu kama hapa nakaa, msikiti huko mbele kule na darasa liko kule, lakini walevi niliwapa mahala wao wanakuja kukutana. Kwa mikutano yao wanapopanga mambo yao, niwaambia msikae kwingine, mje mnakaa hapa. Na kwenye darasa zangu wanakaa, wamekaa. Na nakumbuka mimi wamewahi kuniita maalum kabisa. Hao ni Waislamu na wasio Waislamu. Na siku tukifanya darasa yoyote baa zinafungwa. Shekhe. Kwa hiyo olewa, hakuna kulewa. Leo ustazi ana jambo. Tunafanya maulidi si nini. Nakumbuka mimi kuna mwaka fulani nimetangaza makundi mbalimbali, walioleta mchango wa kwanza walikuwa ni walevi. Niko msikitini kama hivi na hawajaogopa. Sasa nashangaa wale ni watu gani wamekaa pale muda mrefu? Wanajaribu kutaka kuingia huko. Basi mimi nimekaa msikitini saa moja na kitu. Nilipotoka pale wakasema, sisi tulikuwa tunakusubiri umalize bwana tukupe mchango wetu. Wanaokuja kufagia ni watu kutoka huko. Shehe, mnasikia sio? Yaani mimi nawaambia mazingira ya kidawa ndio hayo ya sasa ndugu eh? Hayo ndio mazingira ya kidawa ya sasa. Najigeuze hivyo. Wewe jigeuze hivyo. Utajikuta unafanya kazi kubwa sana. Na utafanya kazi utarudi nyumbani, naam, utaona naam. Tofauti na wale ambao unaowaambia sasa wanakuuza wewe. Kuna watakao kuzingatia shehe, utashangaa.
Yaani utashangaa kabisa useme kwa nini nilichelewa muda wote. Mwisho ni waombe sasa, ndugu zangu, nyinyi nyote hapa, kila mmoja akiwa ni amiri mkuu, na kuomba kwa heshima yako, wewe zingatia unapokwenda huwakilishi Dawa ila Alhuda taasisi, wewe toka unamwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wherever and whatever and however, aina ma kunta wa kaifama wa haithuma, unamwakilisha Mtume. Jenga, nenda na sura halisi ya Mtume. Mtume maanake alikuwa anamtanguliza Mwenyezi Mungu tu, akitambua yeye ndio masul, yeye ni manager wa yeye, na siku ya Kiyama muulizwaji ni yeye peke yake, si ndio? Na jenga bidii kuliko unavyodhani. Ndugu, miili yenu hiyo ina uwezo mkubwa sana kuliko nyinyi mnavyodhani. Yaani ukisema kwa nini mpaka saa 6, lakini mwili wako ungeweza mpaka saa 12. Kwa nini niende mpaka Magomeni, mbona mbali? Lakini mwili wako una uwezo kwenda mpaka Tegeta, muelewe. Ukisema nitakaa na njaa mpaka saa 12, kwa nini? Lakini kumbe ungeweza kukaa mpaka hata kesho, mpaka kesho kutwa. Kuna jambo unaona nitafikiri sana nacho, kumbe bado pale akili yako ulikuwa hujaitumia kiasi. Kama Mtume. Nawakumbusha siku moja tu, wakati alipokuja, ngoja, jambo la muhimu zaidi. Kuna watu wallahi, nimemsikia hata juzi mtu mmoja anasema hawana ilmu, hawa hawajasoma. Nyinyi hamna ilmu, yani nyinyi ni majahil, nyinyi ni majahil juhala, hamjaenda hamjasoma nyinyi, si ndio? Kwa mfano wewe jahili tu wewe, Wewe hapa jahili Amir, wewe jahili, wewe hapo jahili. Kwa sababu gani? Hatujakuwa na umeenda Azhar. Mimi nimesoma Azhari, nimesoma mambo haya ya media, nimefundishwa na Umoja wa Mataifa. Mimi najua, nimesoma elimu za dini, nimesoma elimu zingine, Islamic economy nimesoma, na vyeti kibao cha sijakitumia hata hiki kimoja mpaka sasa, na vyeti vya IT na vyeti vya media, nimesoma philosophy. Naam, yaani ni mavyeti shekhe, umri wangu karibu wote tu nimeutumia kwenye mambo haya. Ni hapa nilipoanza kufanya kazi kwa mufti ndio nimeacha kusoma, na nina mpango wa kuendelea kusoma kwa maana hiyo. Naam. Na nilipewa shahada hapa ya juu kabisa ya PhD. Na mimi ni dokta hapa. Hebu semeni kwanza ni dokta. Naam. Alafu ndio nini jamani? Hebu sema alafu ndio nini sasa? Yaani ndio nini? Yaani ndio kitu gani alafu? Yaani ndio kitu gani? Kwa mimi naweza kushika nafasi kubwa kabisa. Msimwambie mtu pia na karibu. Fikiri mimi nimekaa kama media, kama center ya media BAKWATA, wakati BAKWATA ilikuwa takataka, uongo ndio? Si, kuna watu walikuwa wanajua ni katika vitu vinavyobatilisha swala kutaja neno BAKWATA, uongo. Wallahi mimi nimekwenda pale siku moja, niko msikiti wa Mpeta pale na tawadha hivi, tumekaa hivi na mtu na shehe mmoja mkubwa hapa mjini, sio vizuri kumtaja. Sasa mtu akasema, hai, nasikia unafanya kazi BAKWATA siku hizi. Basi yule bwana pale alikuwa anaosha mikono. Aya, anasema mmeniharibia udhu tena. Msitahitaji bwana. Hata baadhi yenu ni hivyo hivyo. Hata mimi nilikuwa nafikiri hivyo hivyo zamani. Sio nyinyi tu, uongo jamani. Wewe Wakristo hao si watu gani, si ndio? Nikaingia mimi peke yangu. Nasikia ndugu kwamba tunafanyaje na vijana wangu hawa, nao timu kubwa sana ya vijana hao wanaotusaidia.
Tumeutengeneza humu nchini, wako vizuri, wako vizuri. Yule kijana pale anaendesha TV moja inaitwa Dai, ni kijana mzuri. Wapo wengi, yule pale kuna kikundi kikubwa kwamba tunafanyaje, hii haiwasaidii Waislamu. Huyu ndio kiongozi wa mkubwa, hili ndio baraza lao kubwa, alafu wao wenyewe wanaliona sio la kwao. Sasa hivi alafu liko lingine basi hakuna. Sheikh, wewe ukiambiwa huyu sio babako, alafu huwepe mwingine, kweli kuna jambo kweli? Hivi tunawapa nafasi watu wengine. Nasikia ndugu, ndio tulivyofanya. Tufanye hao watu waje huku. Nini tatizo? Tunatengeneza, unajua hiyo kazi yenyewe ya media, kama nilivyokuwa mimi nimefundishwa na watu wakubwa, wataalamu ngazi ya juu kabisa. Yes, kwa masuala ya media, namna ya kuweka mambo sawa. Tumefanya hivyo mpaka likakaa sawa. Kuna watu wanalipenda sasa hivi eh? Hata nyinyi uongo? Ah, kuna mtu anasema sana kule ni nani? Na ukirudi nyuma yule wallahi unaweza kumkuta nyuma alikuwa anasema silipendi sana, uongo. Alafu anasema hivyo hivyo kwamba zamani alikuwa alipendi sana. Yaani unajua kuna wakati tunazungumza tu hali halisi, si ndio ndugu eh? Naam. Lakini uelewa, watu watengenezewe uelewa sahihi wa mambo kama hivi mnavyozunguka zunguka hapa shehe wangu eh. Umenipa mic wewe mwenyewe tulia. Nimesema kuna watu wanasema nyinyi majahili, si ndio? Ndio hapo nilipo hapo. Na kuna baadhi yenu nao wanaamini kwamba na wao kumbe kweli wao majahili. Kumbe mimi sijasoma, kumbe mimi sina shahada ya Azhar. Kumbe mimi sijui nini. Wandugu, ili mimi niwekwe kwenye ofisi ya mufti inabidi niwe na mavyeti mengi, si ndio? Hebu tukubaliane wote, cheo kikubwa duniani ni cheo gani shehe wangu? Eh? Akalia una ndio hao hao wanaojiona majahili hao. Utume ndio cheo kikubwa ndugu, si ndio? Kuna cheo anachopewa binadamu zaidi ya hicho? Haya. Katika hadithi mlizosoma nyinyi na aya za Qur'an na vitabu hata hivyo vya dini zingine, kuna mtume alichukua kozi ya utume? Yuko mtume alipelekwa kozi ya utume miezi mitatu. Akapelekwa, akafundishwa, akapewa kozi ya miezi 6, alafu aje na cheti ndio apewe utume. Yuko hata mmoja jamani? Yule anayetakiwa kuongoza kwenye msikiti huu kama ni lazima awe na cheti sijui na nini. Yule anayetakiwa kuongoza watu wote duniani alafu hana cheti. Wewe unaonaje kwanza? Hajapewa kozi hata ya siku, hata ya saa. Hata alipokuja Jibril pale kwenye mlima ule. Au jamani, hii habari ya mwijui? Alimwambia ikra, sawa? Kuna hadithi yoyote inasema hata alimwambia asalamu alaikum? Eti ulisikia? Ulisikia kuna hadithi inasema alifanya introduction. Mimi naitwa Jibril, nimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nimekuja kwako wewe, Mwenyezi Mungu kanituma. Iko hadithi inasema hivi? Si alikurupuka tu. Akamwambia ikra. Yule anasema nini? Unaona? Sio, maka unaambia eti uwe na elimu kwanza, uwe na uzoefu. Jamani, kama hizo sifa ni za muhimu, si wangekuwa nazo mitume eh? Kama hizo ndio nguzo eti mzee wangu. Hebu fikiri kidogo tu, Mungu vipi bwana tuchanganya kwa mambo mengine eti tuwe na degree, lakini la utume eti hivi hivi tu. Mbona tuchanganya? Sisi tunachanganya sisi ndugu. Yaani hao ni majahili ndio wanatuchanganya sisi na kutufanya sisi eti tuwe majahili. Hawa wana dhamira nzuri Sheikh. Yaani mtu akikwambia wewe jahili, si anasema alhamdulillah leo nimeona jahili mmoja. Wewe shukuru Mungu kwamba leo umekutana na jahili mmoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu amekupa elimu wewe. Naam. Ndio. Yaani huyo mtu amesoma wapi? Alafu hizo hadithi hizo kwamba hakuna hata mtume mmoja aliyopelekwa kozi, alafu wanazo, alafu hawazisemi. Yaani kwenye maudhui wakifika hapo wana bypass. Wanapita hivi kama hawaoni. Hawaoni kwamba mitume anaambiwa, alipokuwa anaambiwa qum faandhir. Kuna aya yote Qur'ani ilikuwepo? Hata angeulizwa vizuri huyu Mwenyezi Mungu ni nani, alikuwa hana jibu, si ndio sheikh? Hizo aya zote zinazosema Mwenyezi Mungu nani zimekuja baadaye. Lakini hapa ameambiwa qum, simama.
Anza kuwatahadharisha. Hata hajaambiwa andhir na nini, alifafanuliwa shekhe. Aliambiwa anza kuwatahadharisha, hajaambiwa hata huo moto haujatajwa. Umesikia mashehe? Hata hiyo pepo hapo haijatajwa bado. Hakuna swala haipo, hakuna hija, hakuna, hakujatajwa zinaa, hakujatajwa pombe. Anawatahadharisha na nini? Yaani hivyo hivyo ulivyo wewe, inuka, anza kufikiri kwanza wewe, kuanza mwenyewe, labda hili ni baya, anza kubabaika babaika hivyo hivyo. Hiyo ndio elimu mashehe.
La ilaha illallah.
Sheikh, kama elimu ni hayo makaratasi. Jamani, huko kwenye elimu sana, si ndio huko unakopigana kila siku? Jamani, uongo au naongopa jamani? Hmm? Si ndio huko huko jamani? Tieni akili. Elimu Mwenyezi Mungu kaiumbie kwenye, anasema Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an tukufu, sanurihim ayatina, si ndio? Tutawaonyesha. Mwenyezi Mungu anasema tutawafundisha wapi hiyo kwenye Qur'an? Tutawaonyesha Mwenyezi kwa macho. Atawaonyesha wapi? Ulisikia Mwenyezi Mungu amesimama Kariakoo anasema njooni muone kwa huko. Yaani amekuumbia ile hali ya kuona yeye mwenyewe, si ndio eh? Fil afaq, kwenye horizon huku huku kila sehemu, wa fi anfusihim, na kwenye nafsi zao, si ndio? Mwenyezi Mungu anasema hata yatabayan lahum, mpaka wabainikiwe, wajue vizuri. Hapo kuna degree hapo hapo kuna chuo gani? Maana Mwenyezi Mungu anachosema, yani chuo ndio wewe mwenyewe, kipo hapo hapo kwako wewe ulipo, hicho chuo, hiyo degree unayo hapo hapo ulipo shehe, hiyo university unayo hapo hapo ulipo shehe, hiyo PhD iko hapo hapo, unaona hapo hapo ulipo chuchumaa hapo iko hapo shehe. Mwenyezi Mungu fi anfusikum, yani hapo hapo kwenye nafsi yako Mwenyezi Mungu, sio Azhari, sio Cairo, sio Saudi Arabia, sio wapi kule, sio Nidhamudini. Mani hana sekretari, hana katibu, hana geti. Mimi naomba Amiri ananitazama tazama hapa, mimi naomba Mwenyezi Mungu awajalie nguvu. Usia wangu ni kwamba fanyeni kazi usiku na mchana, ili sio kazi ya dawa kwa maana ya kukataza, kuhudumia hata wagonjwa. Usilale bila kufanya injazi yoyote. Ukifika nyumbani ukiona unalala, mbona hakuna tatizo lolote, piga hodi hata nyumba ya jirani. Mungu bwana, hakuna tatizo lolote huku, mgonjwa nini hakuna huku. Hudumia, fanya kazi usiku na mchana ili watu wengine wapumzike. Nasikia ndugu eh? Kubali kuchafuka sana ili watu wengine wao wasafi. Jishushe kadri inavyowezekana ili wengine wainuke. Kesha, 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 kesha ili wengine walale. Kesha kwa ajili ya watu, kwa ajili ya makundi, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya majirani zako, Sheikh, kwa ajili ya hao unaomuongoza, amiri. Kesha kwa ajili ya hao ili hawa walale. Kesha. Choka choka na kuambia ili wengine wapate nafuu. Kaa na njaa ili wengine washibe. Naam. Ule unabii utakuwa umeuvaa, na hapo nakwambia sio uwe kundi, uwe peke yako, wewe ni kundi. Kama alivyoitwa mtume, ni mtume mmoja katika mtume Mwenyezi Mungu Ibrahim, umma, si ndio? Yaani wewe unakuwa kundi wewe. Sikia shehe wangu, wewe peke yako unakuwa nini? Kundi kubwa, umma. Tena Mwenyezi Mungu sio majumua, umma yani kundi, yani unakuwa wewe sawa sawa na watu wote, wewe peke yako huyu mmoja. Huu ni usia wangu, na zaidi ya hapo msiwe na mashaka yote huko mbele, nyinyi mtaenda mbali, hamtaanguka kwa namna yoyote kama mko mbele, na mkimuweka mwingine asiyo Mwenyezi Mungu mbele, hata muwe kundi kubwa mtaishia pale. Na shetani akiwapenda zaidi, mwisho wenu ni siku ya kufa, ndio mtaishia hapo hapo, mtakuwa dhalili huko mnapokwenda tena. Hii hapa nimeona majina ya maamiri hapa wa mikoa sijui nini. Msiondoke hapa, wala msiangalie sura. Yule aliyokukubali ndio huyo, ndio mzuri shehe.
Usiangalie udogo wake. Hata huyu mpe uamiri wa wilaya, huyu hapa mpe uamiri hata wa mkoa. La takhafu. Mtume amefanya hivyo. Mtume Mwenyezi Mungu amempa utume Isa ibn Maryam huko huko baada ya kuzaliwa tu, si ndio ndugu? Kwa nini hamfuati suna hizo? Mnaogopa nini? Zifuateni tu hizo. Naam, na nyinyi muhakikishe familia zenu, wake zenu wanakuwa maamiri huko kwa maamira huko huko, watoto wenu wote. Siku nyingine huja hapa tuone na watoto wako. Mimi nimesikitika sana, nimesahau watoto wangu. Yaani nimesikitika sana. Mmoja nayo humu, lakini wengine nimewasahau. Nimewasahau kusema kweli, kwa sababu ilikuwa kuna haraka haraka. Unaona eh? Sababu waliniuliza bwana, wakaniambia kuna mpunga huko. Huku naambiwa wa kutosha huko. Naam. Wandugu wapendwa, mimi naishia hapa. Yote niliyosema nimesema kwa fikra za Mwenyezi Mungu, za Mtume na muongozo wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubair bin Ali bin Mbwana na BAKWATA kwa ujumla wake na katibu mkuu, wote nimewaambia na wote wamesema wako pamoja na nyinyi, na kila ijtimai inayokuja pangeni vizuri. Mnasikia ndugu? Mpangeni. Na miongoni mwa vitu vya kupanga ni fujo. Fujo ni sunna muakkada. Sawa. Akadahu mazingira. Yaani usifanye mambo kimya kimya hivi kwa udogo udogo. Unasikia shehe? Hapana kufanya mambo kwa udogo udogo. Toka kwanza na kilemba kikubwa, wewe unatisha. Watu wasema hala kapita hapa mtu. Sio unapita watu, hivi kuna mtu kapita hapa, la sijamuona hivi. Sasa wewe make unapita bila mkwara, wandugu eh? Mkwara ni sunna. Sio maana ya ile tawafu ile kwenda nani ile Safa na Marwa. Ni mkwara. Mkwara ni sunna muakkada. Nasikia ndugu? Unapopita hivi msipite tena pembeni ya barabara, unaenda kwenye, mnapita vizuri kati kati ya barabara. Unaogopa nini? Mnapita kati ya barabara, mbona mko peace kabisa na nia yenu ni kurekebisha mabaya, ni kwa hiari yenu mnafanya na kuambia watu msifa. Mkwara ni sunna muakkada katika kheri, sio kupiga watu, kudhulumu, wala kusema mimi ndio mkubwa kuliko wote. Lile unalolifanya shekhe, usiogope. Huu msikiti unasema mbona markazi yetu ndogo ndogo, ndio nini? Nyinyi vipi? Nyinyi mna tatizo gani? Ndio udogo unakuwa kwenye mioyo yenu. Mnasikia ndugu eh? Mioyo yenu kama ni mikubwa, nyinyi ni wakubwa tu, wakubwa mpaka huko mbinguni huko. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Ewe Mwenyezi Mungu, mlipe kila mtu aliyekuja hapa hatua zake zote. Ewe Mwenyezi Mungu, kila aliyekuja hapa akaacha mgonjwa, mponyeshe mgonjwa huyo mara moja. Kila aliyekuja hapa akaacha haja yake huko, Mwenyezi Mungu kaa kwenye haja yake. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba, tunakuomba, tunakuomba tukinge na shari za kila adui, adui wa watu na adui wa majini na mashaitani na viumbe wengine. Ewe Mwenyezi Mungu, kila aliyekuja hapa Mwenyezi Mungu muepushe na njaa maisha. Ewe Mwenyezi Mungu muepushe na njaa maisha yake, yeye na familia yake na majirani zake na wote anaowapenda. Wote tuliokuja hapa Mwenyezi Mungu tuingize peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukakae huko na marafiki zetu wakiwa mitume, rafiki yetu akiwa Mtume Muhammad na maswahaba na mitume wengine na Adamu alayhi salam na Ibrahim na Nuhu na wengine. Ewe Mwenyezi Mungu, kila aliyoko hapa Mwenyezi Mungu iweke vizuri nyumba yake. Mwenyezi Mungu familia yake ikae vizuri, yeye na mke wake akae vizuri na watoto wake. Mwenyezi Mungu jaza kheri, majumba yao yalinde kwa ulinzi mkubwa. Mlinzi kwenye majumba yao uendelee kuwa wewe mwenyewe ya Arhamar Rahimin. Mwenyezi Mungu ulinde tanda kwenye majumba yao usiku na mchana. E Mwenyezi Mungu, tuko hapa kwenye nyumba yako tukufu, mbona wewe ni mkarimu. E Mwenyezi Mungu, wewe ni mkarimu. Mwenyezi Mungu, tunaomba tuone ukarimu wa mwenyeji wetu, tunaomba tuone ukarimu wako wewe mwenyeji wetu. Mwenyezi Mungu, turudi na zawadi, zawadi ya maghfira. Mwenyezi Mungu, turudi na zawadi ya maghfira, turudi na zawadi ya neema, turudi na zawadi ya riziki. Mungu ape malipo makubwa hapa duniani na akhera. E Mwenyezi Mungu, tunaomba.